Hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye mshambuliaji wa klabu ya Yanga Simon Happygod Msuva amekamilisha taratibu zote zinazomruhusu kuondoka nchini tayari kuelekea kule nchini Morocco kujiunga na klabu yake mpya ya Difaa El Jadida. Simon Msuva amezungumza akitoa neno kwa viongozi wa Yanga, mashabiki na wapenzi wote waliokuwa wakimsapoti.
Mimi kwa upande wangu nimejiandaa kwenda kupigana na maisha mapya. Unajua nilikuwa Yanga nimezoeleka, na pia ni timu ambayo imenifanya nimeweza kujulikana kwa sababu nimecheza mashindano mengi, ukiangalia ligi na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi kwa upande wangu naweza nikaishukuru, na sitasema mengi kuhusu Yanga, lakini naishukuru na nashukuru watu wote ambao wameweza kunipa support. Ukianzia viongozi, waandishi kwa ujumla, wachezaji wenzangu na washabiki pia ambao wanafuatilia mpira wa Tanzania. Ukisema washabiki nazungumzia washabiki wote, sio Yanga, watu wote wanapenda mpira kwa sababu hata wapo wa Simba, Azam wananipenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nashukuru kwa support yao walionionyesha, japo nimepitia changamoto nyingi katika mpira na hizo changamoto kiukweli siwezi kuzisahau. Na kingine ambacho mimi kwa upande wangu nimejiandaa nacho, najua kuna yale mazoea ambayo nimezoea kuwepo Tanzania, nimeingia hapa, nimetoka hapa, najua kule vitu kama hivyo vitapungua. Unajua unapoenda kuishi kwa watu, huwezi tu ukafika ukajua mitaa, ukajua kila kitu ambacho kinachoendelea kule. Lazima utafika kule utasoma mazingira yako vipi. Na kingine pia wewe kama wewe lazima ujiandae kisaikolojia kwa sababu utakutana na watu tofauti. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kwa kila kitu kiukweli.
Wafanyakazi wa klabu ya Yanga, wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwakilishwa na goalkeeper Beno Kakolanya, wote hawa wamemzungumzia Simon Msuva.
Kwanza kabla yote napenda kumpongeza kwa nafasi aliyoipata na namuomba Mungu aendelee kumsaidia. Kwa upande wangu Msuva ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye muda mwingi anatoa ushauri kwa wenzie. Japo unajua kuna tofauti zinakuwepo ndogo ndogo, lakini kimpira zinaisha.
Tunamtakia mema Msuva. Msuva amekuwa ni tegemeo letu kubwa sana katika klabu, ametusaidia kwa mengi, lakini siku zote katika mpira kuna maisha pia sehemu nyingine.
Kwa tukiongea kila siku nje ya hapa ya klabu, ndani, yani tukiwa mtaani, tukiwa kama washikaji mtaani, baba yake mwenyewe, ndugu zake wakimshauri na watu wa mtaani kwamba sasa una jitihada za mpira, unaheshimu sana mpira, basi utakapoenda huko ukafanya hivyo hivyo. Yani usianze kupata kichwa sababu mafanikio unapata kwa hatua moja tu.
Charles Boniface Mkwasa, katibu mkuu wa klabu ya Yanga, ametoa neno kwa niaba ya viongozi wote wa klabu ya Yanga.
Tumekaa naye muda mrefu na ni kijana ambaye kusema kweli anapenda kujifunza na ni mchezaji ambaye sio mtu wa kukata tamaa, kwa sababu kama ukata tamaa akishakata tamaa katika changamoto nyingi ambazo anakutana nazo. Lakini pia nitaka nitumie fursa hii kuambia Watanzania kwamba ule msemo wa kusema kwamba Yanga inawabania wachezaji hataki kuwatoa, tumedhihirisha kwamba si kweli, na mchezaji yote anayetaka kutoka kwenda kwa maendeleo yake na faida ya nchi yetu, sisi tuko tayari kumruhusu. Lakini niseme tu kwamba anakwenda katika timu pengine kubwa ambayo iko katika nchi pengine kubwa zaidi kimchezo. Anahitaji zaidi pengine awe na nidhamu kubwa na kuwa na weledi mkubwa katika uchezaji wake wa kazi ili aweze kutengeneza njia kwa wengine, kwa sababu hatuna rekodi nzuri kwa wachezaji wa Tanzania kwenda nje, lakini amepata fursa, basi aende awe kama role model kwa ajili ya kuwatengenezea njia wengine.
Baba yake na Simon Msuva, je, ana neno gani kwa kijana wake anayekwenda kuanza maisha ya soka nje ya Tanzania?
Kitu kwanza kikubwa ambacho nimempa, nimemwambia ukae ukielewa ligi ya Tanzania ni ambayo ligi hapa nyumbani umezoeleka na watu wengi na wamekuzoea. Sasa unatoka hapa unakwenda nchi nyingine, inatakiwa ukaonyeshe uwezo zaidi ya hapa, kwa sababu unakwenda kama professional, na zile kelele za mashabiki za hapa na huko unakokwenda utazikuta. Kwa hiyo changamoto hizo, changamoto pambana nazo, isaidie timu yako kwa hali na mali na nia na mazumuni, usiishie Morocco tu, ikiwezekana uende mbali zaidi, kwa sababu ulishasema una uchungu kwamba baadhi ya wenzio washatangulia na wewe nia na mazumuni wafuate. Kwa hiyo jinsi ya kuwafuata, hii ndio ngazi ya kwanza umeanza.